Na kitumbua chako. Mwiko mtaalamu wa TANESCO kufuatwa na mteja. Lakini maelekezo ya nne nilishatoa nchi nzima na hapa narejea. Kwa kuwa huduma ya umeme haifuatani na jengo la TANESCO na wala havina uhusiano. Hapa Litapwasi mtaanzisha kituo kidogo cha kutoa huduma kwa wateja hapa kuanzia kesho. Kwa hiyo mtapeleka huduma za kutolea wateja wanaojiunga kila kata, kila tarafa panapokuwa na mahitaji ya kufanya hivyo. Waheshimiwa viongozi, tusaidieni. Kama kuna jengo chumba kimoja watalipia 10,000 au 20 kwa mwezi, kwa mwaka 120,000. Yeye anakuja na kiti chake na meza, anakata risiti, analipia 27,000 mteja, kesho yake anatundikiwa umeme. Tunataka turahisishe. Ukifanya utaratibu huu, mteja aende kilomita 30 na kurudi, kesho hatarudi. Na mimi nawaambia kama kwetu mimi Msukuma, nikikutana na baba mweupe sirudishi na hizo hela na nazimalizia huko huko. Sasa umeme nimekwama. Kwa hiyo tunachotaka wananchi, mazingira yawe mepesi. Kwa hiyo anzisheni vituo vya huduma. Mtakubaliana kwamba leo Alhamisi na Ijumaa wanakuja TANESCO, wananchi kalipieni, wanakuja wanalipia, mnakatiwa risiti, kesho yake ndani ya siku 7 mnatundikiwa umeme. Muda wa kuwasha umeme sasa, tangu mteja unapolipa ni ndani ya siku 7 unaunganishiwa umeme, na hii ni nchi nzima. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wa serikali za vijiji na mitaa na pamoja na wilaya, tutambue maeneo yenye mahitaji. Mtakaa na TANESCO na REA, wataweka dawati hapo, mtakubaliana waje Jumanne, waje Jumamosi au mara tatu kwa wiki, iwarahisishie wananchi umbali wa kutembea na gharama kubwa. Hiyo ndio kazi ambayo tunakwenda kuifanya, na hii inaanza mara moja utekelezaji wa mradi huu unapoanza. Ndugu zangu, najua hapa Songea na Ruvuma kwa ujumla hatujaenda sana kimiundombinu, lakini jana wakati nazungumza uharakishaji wa ujenzi wa ule mradi nilitoa agizo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kule Makambako mradi unakwenda polepole sana, na nilitoa adhabu pale pale kwamba ule mkandarasi azuiliwe kutoka nje ya mkoa ule na meneja wangu wa mradi azuiliwe kutoka mkoa ule ndani ya mwezi mmoja mpaka kazi zitakapoimarika. Tunataka tuende kwa kasi. Kwa hiyo umeme utakapofika katika mkoa huu, nimeelekeza wataalamu wangu wa TANESCO na mashirika yake, wateja wote waliolipia umeme kwa siku za nyuma na hawajaunganishiwa umeme, nimetoa muda maalum. Kwa hiyo mwisho wa mwezi huu wateja wote waliolipia lazima waunganishiwe umeme wote, maana wako wateja wengine miaka 2, wengine miaka 3. Sasa tunakwenda na muda wa siku 7. Kwa nitoa angalizo kwa wafanyakazi wangu. Najua TANESCO wanafanya kazi vizuri, REA wanafanya kazi vizuri na tunashirikiana nao, lakini kwa hili lazima tulitekeleze kwa vitendo. Itakuwa si wewe. Kwa hiyo salamu za leo ni hizo, lakini nitumie nafasi hii kuwaomba wazee wangu wa Litapwasi na maeneo ya jirani. Wengi wenu ninajua nyumba zenu ina chumba kimoja, vyumba viwili, vyumba vitatu kama vya kwetu tu vya Usukumani. Ni wachache wenye vyumba vitano au sita nyumba moja. Kwa hiyo kina chombo kinaitwa UMETA, nitakionyesha baadaye. Naomba ukilete hapo. Hicho chombo kinaitwa UMETA, kazi yake ukishakiweka kwenye chumba kimoja kina uwezo wa kuwasha mpaka vyumba vitatu hadi vinne kwa kutumia chombo hiki bila kufanya wiring. Bila kufanya wiring. Na hicho chombo kitawasha TV, kitawasha friji, utanyosha nguo akina mama ipendeze, na vitafanya kazi zote. Kwa leo Mheshimiwa Mbunge, kwa heshima ya jimbo lako na kwa heshima ya wananchi wa mkoa wa Ruvuma, nitatoa zawadi bure kwa wananchi wazee 10 bure, wazee 10. Wazee sana. Hao ndio watakaoanziwa sasa na wakandarasi kama mfano. Kale ukiwa na mjukuu wako mtaonana. Ukiwa na mke wako mtaonana. Ukiwa na mtukuu vyote mtaonana, na kanawasha mpaka mtakuja mnaendelea na shughuli nyingine. Kwa hiyo chombo hiki ni muhimu sana kubana matumizi kwa wananchi, hasa kwa wananchi ambao uwezo wao sio mkubwa wa kufanya wiring, na kwa wakati mwingine haulazimiki kufanya wiring. Kwa hiyo chombo hiki kitafanya kazi zake zote.
Sasa Mheshimiwa.